Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Rais ametoa mbolea za ruzuku kwa wakulima wote wa wilaya ya Mlele. Kwa hiyo tumekuja kuhakikisha kwamba wakulima wetu hawa wa Mlele, namna ambavyo sasa wanatumia mbolea, wameshaanza kutumia mbolea ya kwanza ya kupandia na sasa tupo kwenye mbolea ya kukuzia. Sasa lazima tupite tuangalie kwamba hii mbolea ambayo ni ya pili ya kukuzia wanaitumia, lakini pamoja na kucheki hayo tuangalie na tuwasikilize sasa wakulima wana changamoto gani hivi sasa katika mashamba. Kwa hiyo kama zipo changamoto ambazo zipo ndani ya wakulima wetu tuweze kuzitatua kwa haraka sana. Tusisubiri waanze kwanza kulalamika. Kwa nia na madhumuni ya ziara hii, mimi pamoja na wataalamu wangu kilimo, kwa maana maafisa ugani wote wa kilimo, ni kuhakikisha kwamba tunawapitia wakulima wote kujua changamoto ambazo zinawakabili kipindi hiki. Tunataka fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwenye ruzuku ya mbolea zilete tija, na tija ambayo tunaitegemea ni mkulima kuvuna mazao mengi, na baada ya kuvuna mazao mengi ni kwamba halmashauri zetu mbili, kwa maana halmashauri ya Mlele na Mpimbwe, zitakuwa na ukusanyaji mkubwa sana wa mapato. Kwa hapa tunawaandaa walipa ushuru wetu wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanalima vizuri, lakini si kulima vizuri tu, kuhakikisha kwamba wanatumia hii fursa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoileta ya mbolea, kuhakikisha kwamba mbolea ambao wanaipata wanaitumia kwa staha, lakini wanaitumia kwa kila hatua. Hatua ya sasa ni kuweka mbolea ya kukuzia, lakini tutakwenda hatua ya mwisho kwa maana ya kuweka mbolea ya pili, ya tatu ya kubebeshea. Na Mheshimiwa Rais ametoa kila eka moja mbolea ziko tatu, mbolea ya kupandia, ya kukuzia na ya kubebeshea. Kwa ni imani yangu na nitoe rai kwa wakulima kuhakikisha kwamba endapo watakutana na changamoto yoyote, iwe ya mbolea, iwe ya chochote, watoe taarifa kwa maafisa ugani, na kama hawatachukua hatua watoe taarifa kwa watendaji wetu wa vijiji na kata, ili taarifa hizi tuweze kuzikaa chini na kuweza kuzitatua.
Nimetembelewa na mkuu wangu wa wilaya ya Mlele katika hali ya kilimo, amepita na kagua, lakini nimeona sio vibaya kumshukuru yeye, lakini pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amjazie palipopungua. Na pia kama haitakuwa vibaya, mkuu huyu wa wilaya kutokana na majukumu yake mazuri anayoyafanya usiku na mchana, amedhibiti kiasi kikubwa, karibia 90% ya watu waliokuwa wakilima hifadhi. Mpaka saizi ninavyozungumza kuna unafuu mkubwa sana na haki zimetendeka.
Faida ya kupata wataalamu wa kilimo ni kwa ajili ya kumwelimisha mkulima atambue umuhimu wa zao zuri na kuboresha kilimo chake mwenyewe. Kwa kumboresha mkulima amejitahidi pakubwa sana. Ndio maana nasema kwamba asituchoke, aendelee kutusaidia sisi wakulima wa chini.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa anazofanya kwa wananchi wa Tanzania, hususan katika swala la upatikanaji wa mbolea. Mpaka hivi sasa Mheshimiwa Rais ameshatoa mbolea ya ruzuku. Wananchi kwenye vijiji vyetu, kwenye vijiji wamejiandikisha, kila mwananchi ameshajiandikisha na ambao wote wameshapata namba zao za mkulima, na mbolea inapatikana kwa wakati kwenye maduka kwa mawakala wetu walioko hapa Mlele, ambazo yako maduka zaidi ya 5, wote wanauza mbolea na bei ya mbolea ni shilingi kuanzia 70,000 mpaka 80,000. Kuna mbolea ya kupandia, ya kukuzia na ya kubebeshea. Na mbolea yote inapatikana vizuri kwa wakati.